Kwanza mimi nimechukulia kama ni jambo la haki kutokana na kwamba watoto kusoma hawataki. Yaani mimi mwenyewe binafsi ni mtu masaa 24 niko hapa. Siku zote huambia watoto someni, lakini kusoma hawataki. Lakini ninachokizungumzia mimi kifupi tu kwamba maskani ya vijana tayari imevunjwa, sio? Nachukua mijiti ndajenga bao katika ofisi yangu, lakini natoa tamko tu kwa wanajamii wote katika ofisi yangu, mimi sitaki kumkuta mtoto wa aina yoyote.
Ni tatizo kuhusiana na watoto wetu kwa sababu bado wadogo, wanajihusisha hapa na vikundi kuchukuliwa. Wakijihusisha hapa vijana sasa na vikundi, itakuwa baadaye watajihusisha na vikundi vya kulewa, maanake hataki kwenda chuoni wala skuli.
Mheshimiwa, hapa napongeza kwa asilimia 90 ni pamoja na serikali kutokana na uvunjaji wa maskani, kutokana na uharibifu wa watoto ni vijana kushanyana, ambapo kuwawakisha kuwa wapanda juu wakikutana baba zao waja wawapanda juu ili kuwaficha. Kwa vile mie juzi tokeo iliyotokea ni mchukua wangu kwenda naye kituoni polisi kulazwa, ikabidi nikaambiwa hakuna sheria ya kulazwa mpaka asubuhi. Kwa vile nje naye asubuhi, lakini kitizama nashindwa kutokana kuwa mpeke yangu mie, ibidi mie nifikia hadi sasa mtoto kumuua wangu kutokana hapa. Ndio sasa tukija hapa wakaa hapa sikia baba yenu yuaje. Kwa vile baba yenu yuaje nkwa washiriki. Washiriki kwa vile naona hili mie nalipongeza 90%. Ni shauri na serikali. Nalitaka yotokea hapa basi ni pamoja na serikali.